Hatua ya chama tawala cha Jubilee kutoweka wagombea katika uchaguzi ndogo za ubunge wa Matungu na Kabuchai na useneta wa Machakos zinatokana na kile katibu Raphael Tuju alichokidai ni ushirikiano na vyama vyenye mtazamo kama wao.
It is the decision of the Jubilee Party that, given the bigger picture of bringing this country together through the BBI avenue, ceding ground to the NASA parties in this instance is essential to ensuring that we do not open unnecessary arenas for conflict with our very able partners in the BBI.
Tuju anataja kuwa viti vya maeneo bunge ya Kabuchai na Matungu yalikuwa yanamilikiwa na chama cha Ford Kenya na lile la ANC.
Some of the advice that we get also from the ground, so we just don't think from the top of our heads and do it.
That seat belonged to Ford Kenya. The other seat belonged to ANC. These two parties are our friends. Let them now go to the people.
Kinyang'anyiro cha wadi za Huruma, London, Hell's Gate, hata hivyo watakuwa na wagombea. Ugavana wa Nairobi ambao umetatiza wengi kutokana na matukio mchanganyiko, ila Tuju anadai wanasubiri mwelekeo kabla ya kuamua mgombea wao.
We are on standby mode as the matter plays out in the High Court and the Nairobi County Assembly.
Miongoni mwa vyama shirika vya Jubilee ni Wiper ambacho kimeamua kumkabili mwenyekiti wa chama cha kipya cha UDA na aliyekuwa seneta wa Machakos Johnson Muthama kwa kumtumia mtalaka wake Agnes Kavindu Muthama kama mgombea useneta Machakos. Hatua hii ikichukuliwa kama mbinu ya kumchachawiza Muthama aliye na ukaribu na naibu wa rais William Ruto katika uchaguzi huo.
And she just happens to share a name with other people, and we wish them well. We have no problem. This
Suala la hatua ya ANC kutaka naibu rais ang'atuke halikutolewa kauli na Tuju.
It's not something that we have discussed, and as you know, I don't express my opinions here. I only communicate the decisions of the party.
Angela Cheror, K24, saa moja.